Mashabiki wengi wa msanii Whozu wamekuwa wakijiuliza maswali mengi pia kuhusiana na tattoo ambayo Whozu anaonekana nayo kwenye mkono, na tattoo hiyo hapo inasomeka Lola. Huyu Lola ni nani hasa? Si unanielewa? Whozu anaendelea kushare matukio tofauti tofauti ambayo anamuonyesha yeye akiwa na mtu wake wa karibu na anayehusishwa pia kuwa na ujauzito wake. Hapa namzungumzia Cappuccino Tunda, na yeye Whozu anaendelea kushare hisia zake, namna ambavyo ana feel kwa anayetajwa kuwa mzazi mwenzake hapo Mungu atakapojalia, kwa sababu Tunda ni mjamzito. Lakini Whozu wala Tunda wamekuwa ni watu ambao hawataki kabisa huu mchongo uweze kufika duniani. So tutashuhudia tu hapo ile miezi ya kujifungua itakapofika, kwa sababu mtoto hajifichi, na tunaendelea kufuatilia pia kuweza kufahamu. So hii tattoo ya Whozu inatajwa kwamba huenda ikawa ni ya mtoto ambaye anakuja, na mtoto huyo amepewa jina la Lola. Itakuwa hivyo, tuendelee kusubiri. Lakini Whozu ameshare hii picha akiwa na Tunda na caption inazungumza hili ambalo nilikuwa nikilisema hapa, kwa sababu Whozu ameandika tulizo la moyo mama Lola, alafu akamtag Cappuccino Tunda. So huenda Lola akawa ni mtoto wao ambaye watu wengi wamekuwa wakitarajia hivyo, japo wenyewe wamekuwa hawataki kuliweka hilo wazi. Tangu Tunda ameingia na mahusiano na Whozu, kumekuwa na mabadiliko mengi sana kwenye maisha yake ya kila siku. Amekuwa sio mtu wa hotel tena na vitu vingine kama hivyo, lakini pia tunaona amewekeza nguvu kubwa kwenye biashara, japo ni jana tu kumetoka story kwamba duka lake limeweza kuvunjwa na vitu vingine kama hivyo, lakini yeye mwenyewe pia ametoka kwenye ukurasa wa Instagram na kuzungumza ukweli wote kuhusiana na kubadilisha location ya duka lake. So pale ambapo ulikuwa ukimtegemea kumpata Tunda siku zote, anatangaza au ametangaza mwenyewe kuweza kuhama. Lakini story ambayo ilikuwa mtandaoni sana ni kuhusiana na duka lake kuweza kubomolewa, si hivyo. So location imetangazwa kufahamishwa siku za hivi karibuni, kwa sababu pale ambapo duka lilikuwepo panavuja. Mama Lola atatuambia mwenyewe kipindi ambapo tutamshuhudia Lola duniani. Hivi ndivyo ambavyo Whozu anaendelea kushare moment tofauti akiwa na Tunda, watu ambao hawakutegemewa kabisa kama penzi lao la kudumu, kwa sababu tumeona mapenzi mengi sana ambayo yanahusisha celebrity yakikaa muda mfupi sana na kuweza kuvunjika. Lakini hivi ndivyo ambavyo Tunda pamoja na Whozu wao wanaendelea kuwa pamoja. Unaifuatilia hii couple kwa kiasi gani? Niandikie maoni yako hapo kwenye uwanja wa comment. Unahisi kwa nini Tunda amekuwa akificha sana ujauzito wake huu ambao unatajwa kuwa ni wa Whozu? Faida yake ni ipi hasa? Wewe kama shabiki una nafasi ya kuniambia hapo, mtazamo wako ni upi? Niandikie kwenye uwanja wa comment kupitia SamMisago TV. Asante kwa DSTV, asante nawe pia ambaye unaendelea kutufuatilia.